Ya, huu kwanza ni mwendelezo wa ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni mtu wa kuahidi na kutekeleza. Kwa hiyo hiyo ahadi ya mwaka 73 hatimaye alishaitekeleza kwa maana ya serikali yote kwa sasa imehamia Dodoma. Si wengine tushazoea, tushakuwa wagogo, tuko hapa. Shughuli za serikali zinatoka kutoka kitovu cha Dodoma. Kwa maana hiyo, hii ni sherehe ya kwanza kufanyika hapa. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria pia kwa Watanzania wenyewe. Sisi tumemwenzi Mwalimu kivitendo, sio bla bla. Lakini la pili ni jambo la kihistoria kwa wakazi wa Dodoma ambao nao kwa miaka nafikiri yote hiyo wamekuwa wakishuhudia sherehe za kuapishwa viongozi kutokea Dar es Salaam. Kwa leo wao ndo watakuwa wanaonekana kwenye TV kwa wananchi wa mikoa mingine. Kwa hiyo hongera kwao watu wa Dodoma, lakini ni ishara ya serikali inayoahidi na kutekeleza.
Dkt. Basi hapo kesho tutarajie wageni gani wa kimataifa ambao wameshakubali kuja Tanzania kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kihistoria la Rais mteule Dr. John Magufuli kuweza kuwatumikia tena Watanzania kwa miaka mingine mitano?
Nchi yetu ina uhusiano mzuri sana kidiplomasia na haujawahi katika wakati wowote kutikisika. Kwa hiyo tuna orodha ndefu sana mpaka kufikia leo asubuhi, orodha ni ndefu sana ya viongozi wa ngazi mbalimbali ambao wameshathibitisha kuja kushiriki kwenye shughuli ya kesho tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo baadaye pia tutatoa orodha zaidi, lakini mpaka sasa tunaye rais wa Uganda amethibitisha kushiriki. Tutakuwa na rais wa Komoro, tutakuwa na rais wa Zimbabwe, tutakuwa na makamu wa rais wa Botswana, tutakuwa na waziri mkuu wa Burundi, waziri mkuu wa Msumbiji, naibu waziri mkuu wa Ethiopia, tutakuwa na rais mstaafu wa Nigeria Mzee Obasanjo, tutakuwa na mawaziri wawili kutoka Malawi, waziri wa ujenzi, waziri wa uchukuzi na masuala ya habari mwingine. Lakini kutoka Kenya tutakuwa na mawaziri wawili, waziri wa ulinzi na waziri wa masuala ya ushirikiano wa Afrika Mashariki atahudhuria. Zambia atakuja waziri wa mambo ya nje. Tuna waziri mpaka kutoka Jamhuri ya Qatar ambaye ni waziri wa mambo ya nje atahudhuria kwa niaba ya mfalme wa kule. Lakini Zambia anakuja waziri wa mambo ya nje. Tuna mwakilishi mwandamizi ambaye ni mkuu wa utawala kutoka Umoja wa Afrika. Lakini vile vile tutakuwa na katibu mkuu wa Umoja wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tutakuwa na katibu mkuu wa SADC, lakini vile vile kuna kiongozi mashuhuri wa kidini TB Joshua naye pia atahudhuria. Hii ni orodha ya mpaka jana jioni. Kwa hiyo leo baadaye mchana nitafanya briefing na waandishi wote, tutatoa orodha ya mwisho kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa tuna viongozi wa ngazi hizo za juu kabisa na wawakilishi wa serikali zao wapatao 17 wameshathibitisha kushiriki kesho. Lakini hawa ni wale viongozi wa ngazi hiyo, lakini tuna mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao kutokea hapa Tanzania, mabalozi wadogo wengine wako Zanzibar na wengine wako Nairobi ofisi zao. Jumla tuna mabalozi 83 mpaka kufikia jana ambao wamethibitisha kushiriki nasi kesho. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba nchi yetu, uhusiano wetu bado kidiplomasia uko vizuri, tunashirikiana vizuri na wenzetu. Kwa eneo kama Dodoma, unafahamu ni mji bado mdogo unakuwa, mpaka sasa kuwa na orodha ya viongozi mashuhuri namna hii 17 ni baraka kwa wana Dodoma na ni baraka kwa Tanzania pia.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unajiunga na TBC, haya ni matangazo mbashara tukitokea katika uwanja wa Jamhuri hapa katika makao makuu ya nchi Dodoma, na tukio kubwa ambalo linasubiriwa na umma wa Tanzania pamoja na ulimwengu ni tukio la hapo kesho, tukio la kuapishwa kwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na hapa nazungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abasi. Kama anavyoweza kuona kwa mbali ni kwamba hapa jeshi la wananchi wa Tanzania linaendelea na mazoezi mbalimbali likiweza kujiandaa kwa shughuli ya kesho, shughuli ambayo itashamirishwa na mambo mbalimbali hususan brass band ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Hivyo wananchi wote wa Tanzania wanaalikwa kwa siku ya kesho kuhakikisha kwamba wanaweza kuona tukio hili muhimu kabisa kwa historia ya taifa la Tanzania. Dr. Abasi, tumeendelea kupokea salamu mbalimbali, Rais Magufuli akipongezwa kwa ushindi ambao umeupata kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi mbalimbali za jumuiya za kimataifa. Hii inaashiria nini katika anga za kidiplomasia?
Kwanza niseme kwenye eneo la salamu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje amekuwa akizitoa kila siku na hata leo baadaye tutaendelea kutoa, lakini salamu ni nyingi sana. Yaani nchi yetu kama nilivyosema haijawahi kuwa na tatizo na nchi yoyote. Sisi tumekuwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa, wanachama wa mwanzo kabisa wa UN mara baada ya kuwa na kupata uhuru wetu. Tumeendelea kuwa wanachama hai na waanzilishi wa karibu jumuiya nyingi za Afrika, AU wakati ule OAU, sasa tuna upande wa SADC huku. Ilianza kama kamati ya ukombozi, kamati ya kufuatilia maendeleo ya nchi za ukanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Baadaye tukapata nafasi ya kuanzisha jumuiya kamili ya maendeleo na uchumi. Sasa sisi katika historia yetu kama ninavyosema, tumefanya mengi ambayo hizo salamu, lakini na huu uthibitisho wa viongozi wengi kushiriki ni kiashiria kwamba hatujawahi kubadilisha sera yetu ya kushirikiana na nchi nyingine. Lakini vile vile sisi sera yetu ile ile, wakati fulani tunakuwa hatufungamani na upande wowote, lakini tunahakikisha amani duniani. Utaona Tanzania ina vikosi maeneo mbalimbali duniani kwa sasa inakosaidia kuweka hali ya amani kwenye hizo nchi. Kwa hiyo Tanzania, wanasema wazungu, is an active participant, ni mshiriki makini katika masuala mengi ya jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo hizo salamu, tuna salamu zaidi ya 30 mpaka sasa kutoka nchi, falme, jumuiya na taasisi mbalimbali, zote zikipongeza mambo makubwa mawili. Kwanza, jinsi ambavyo uchaguzi wetu umekwenda kwa hali ya amani ni jambo la kihistoria sana. Lakini pili, namna ambavyo Watanzania wamepata fursa ya kuchagua kiongozi wao. Juzi wakati anakabidhiwa cheti rasmi cha ushindi, Mheshimiwa Rais alisema neno moja ambalo ni muhimu sana kwa watumishi wa umma, sisi ambao ni wasaidizi wake tulielewe. Amesema ushindi aliopata uchaguzi huu ni deni kwake. Ni deni kwa maana kuna mambo mengi zaidi ya kufanya kwa ajili ya Watanzania. Unafahamu tuna miradi ambayo tulianzisha, ni miradi mikubwa ya kihistoria inayopaswa sasa kutoka kuwa mradi ambao ni kitu kwenda kuathiri na kusaidia maisha ya watu. Tuna reli ya kisasa hii SGR, tunapaswa mwaka huu kukamilisha kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, watu waonje treni ya umeme. Tuna kazi ya kufikia mwakani kukamilisha kipande cha Morogoro Dodoma upande wa reli. Tuna kazi ya kukamilisha bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere kule. Tuna kazi ya kuendelea kukamilisha wilaya zote ziwe na hospitali za wilaya. Tuna kazi ya kuhakikisha vijiji vilivyobaki takriban 2000 na ushe vinakamilishwa kuwa na umeme. Kwa hiyo utaiona hii, mimi kwangu itakuwa miaka 5 ya kazi nyingine. Kwa hiyo ningeomba wawahi sana, yani mtu akijitahidi kabla ya saa 1 akifika hapa uwanjani ataweza kukaa vizuri na kuongozwa vizuri. Tumeandaa viti hizo vimepambwa kwa bendera yetu. Wananchi wawahi sana kesho na wala hawataboreka. Kuanzia saa 12 mimi nitapandisha msanii wa kwanza hapa kuperform. Kwa hiyo wala wasije wakasema ukiwahi utaboreka pale uwanjani, patakuwa na burudani
Na pengine watakaochelewa wanaweza wakakosa nafasi.
ya kabisa. Ukichelewa utabidi tu uwahi kwenye TV, lakini tumeandaa pia eneo la nje kama kutakuwa na wananchi ambao bado wanatamani kuwepo uwanjani, kuna eneo la nje limeandaliwa, kutakuwa na viti, kutakuwa na TV pia za kuangalia. La pili la muhimu sana, tunaianza miaka 5 kama alivyosema Mheshimiwa Rais juzi mteule kwamba itakuwa miaka 5 ya mingine ya kazi. Kwa hiyo Watanzania mimi niwaombe waendelee kuwa, tuendelee kwanza kuwa wamoja, tudumishe amani yetu. Hatukujenga hizi flyover, hatukupiga maendeleo yote kama tungekuwa na vurugu. Kwa hiyo wale ambao wanasikia sikia kuna watu wanajaribu wameshashindwa, hakuna sababu yoyote walikuwa nayo ya kushinda, hawana sera, hawana nini, wameshindwa, sasa wanachagiza watu wakaandamane. Hapana, tuwakatae. Kwa sasa pia tuna watu wa nje huko wanajaribu kutuchagiza tugombane, tuwakatae na tuendelee kuwa wamoja.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo unaweza kuona kwa mbali kikosi cha makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania kikiendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa Jamhuri katika jiji la Dodoma, na brass band ikiendelea kusherehesha. Ni kuelekea hapo kesho, siku ya kiapo cha rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tukio ambalo linasubiriwa na umma wa Tanzania, lakini linasubiriwa na dunia. Miaka mitano mingine ya kazi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi naitwa Godfrey Mbuya na mpiga picha hapa ni Adrian Mlau, na tumefanya kazi hii nzuri chini ya usimamizi wa Rodney Tadeus, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, pamoja na Fred Mwanjala, afisa mwandamizi wa idara ya habari maelezo.